Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Tangu Saweetie aachane na Quavo amekuwa akihusishwa kwenye mahusiano na mastaa wenzake. Ilianza kwa Lil Baby ambaye walionekana pamoja huko LA, ikadaiwa kuwa ni wapenzi, lakini alipokuja kuonekana akiwa na Roddy Ricch wakati wakicheki game kati ya Lakers pamoja na Suns, tena akiwa wameketi pamoja kwenye uwanja wa Staples Center, ikadaiwa kuwa wawili hao ni couple. Hiyo ilikuwa ni mwezi Oktoba mwaka 2021 alipokuwa akipromote album yake ya Live Life First on Real 92.3 with Big Boy Neighborhood. Roddy Ricch amekana kuwa kwenye mahusiano na mrembo huyo na kusema kuwa alikuwa kwenye game kula happy, kwani alikuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa na hakuna lolote kati yao.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Bado ni topic juu ya kauli ya Jigga kudai kwamba hakuna msanii yoyote ambaye anaweza kusimama naye kwenye versus battle, akimaanisha kwamba hakuna rapper yoyote ambaye ana misuli kimuziki upande wa hits wala mafanikio. And Twitter pamoja na IG fans walikuwa wakiwa point Lil Wayne, Eminem, Kanye West na Drake kama watu ambao wanaweza kumchallenge kwenye versus battle. And Lil Duval yupo hapa kupitia Twitter amesema kwamba anampenda sana Jay Z na ni role model kwa wengi kwa mafanikio yake, lakini anaamini Lil Wayne upande wa muziki anaweza kumchallenge on versus battle.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Drizzy Drake ameamua kuchora tattoo ya Virgil Abloh kama sehemu ya kumwenzi mtu huyu ambaye alifariki mwezi Novemba tarehe 28 baada ya kusumbuliwa na kansa. Abloh alikuwa American fashion designer, pia mfanyabiashara, huku akiwa artistic director wa bidhaa za Louis V, na pia alikuwa na ukaribu mkubwa sana na mastaa mbalimbali wa muziki kwa kusimamia kazi zao kama artwork designer na pia engineer. Na Drake amechora tattoo hii kwenye mkono wake wa kuume.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Rapper mwenye umri mdogo ila umaarufu mkubwa kupitia muziki YBNA, yani Young Boy Never Broke Again, mwenye umri wa miaka 22 ana charge dola 300,000 sana pesa za Kitanzania milioni 691 kumshirikisha kwenye wimbo wako. Hili limethibitishwa na meneja wa msanii huyu aitwaye Alex Junior, na msanii huyu kwenye game ameanza kufanya vizuri mwaka 2017 ila alianza kupenetrate mwaka 2015.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Hivi karibuni Davido alifanya mahojiano on TWT podcast ya Tea with Tena kuizungumzia safari yake ya maisha ya kimuziki aliyoanza mpaka kufika hapo alipo, vifo vya watu wake wa karibu kama bodyguard wake ambaye alifariki mwaka 2020 na videographer wake ambaye amefariki mwaka 2021, na kitu ambacho kimekuwa ni topic sana kwenye mitandao ya kijamii ni mara baada ya kusema kwamba hakuwa vizuri darasani kimasomo na mwalimu wake alikuwa akimwambia kwamba hatakuja kufanikiwa kwenye maisha yake kivyovyote, lakini hii leo yupo hapo alipo. Hii ndio story ambayo imeweza kupata nafasi kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Triple Recession, Double Remind Me and My Giant Man. Hii hapa ni SNS.